Ninapenda kuwaleteni fungu maalum kutoka katika kitabu cha Isaya sura ya kwanza na ule mstari wa 18 hadi wa 20. Neno la Mungu linasema, haya njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Bwana atubariki katika neno hili.
Popote na Yesu, popote na Yesu. Popote na Yesu nina furaha, anitumapo Yesu ndio raha. Asipokuwapo hapa nifai, akiwapo Yesu mimi sitishwi. Popote, popote, sina mashaka. Popote na Yesu naweza kwenda. Akiwapo Yesu si peke yangu, na nijapotumwa akali wangu, ajaponiongoza njia mbaya, niwapo na Yesu nashukuria. Popote, popote, sina mashaka. Popote na Yesu naweza kwenda. Akiwapo Yesu naweza lala, naweza pumzika hata kiyama, kisha nitakwenda kwake milele. Akiwapo Yesu furaha tele. Popote, popote, sina mashaka. Popote na Yesu naweza kwenda. Popote, popote, sina mashaka. Popote na Yesu naweza kwenda. Popote, popote, sina mashaka. Popote na Yesu naweza kwenda.
Tukidumu kusimama hivyo hivyo kwa heshima kubwa mbele za mbingu, tuinamishe nyuso zetu tunapokwenda kuomba. Baba yetu na Mungu wetu, mfalme wa wafalme, Mungu muumbaji, Baba mwenye huruma na upendo, mkombozi wa ulimwengu, sifa, utukufu, mamlaka, vyote ni vyako Mungu wetu. Ndiyo maana sisi watoto wako wa kiume na wa kike tumekuja kukuabudu wewe peke yako, na jina lako likatukuzwe Baba wa milele. Ombi letu la dhati, mfalme wa milele, tunaomba kwa dhati kabisa ya mioyo yetu uikubali ibada yetu ya leo. Kubali nyimbo zilizokwisha kuimbwa, zitakazoendelea kuimbwa katika ibada ya leo kama sehemu ya kukuabudu. Baba, kubali maombi ya maungamo ya watoto wako, Maana ni wewe peke yako ndiye utakayetupatia msamaha katika ibada ya leo. Baba, asante ya kwamba utakubali hata sadaka za mioyo yetu kwanza kabla hujakubali zaka na sadaka za shukurani tutakazokuletea mbele zako katika ibada ya leo. Lakini tunakiri wazi ya kwamba tumekuja kusikiza sauti yako. Na sasa ukamtumie mtumishi wako mchungaji Kaniki ambaye umemtuma katika kambi hili, atakaposimama umtumie kama chombo katika mikono yako, na kwa unyenyekevu mwingi katumie vinywa vyake kwa maonyo ya saa ya mwisho kwa kanisa lako kuweza kuokolewa. Na kwa namna ya pekee, Baba wa milele, hatuachi kuomba kwa ajili ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa namna hiyo tunamwombea Daktari Mama Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake katika serikali kuu, mikoa, wilaya na hata katika vitongoji mahali tulipo. Kila anayesimamia serikali hii akapokee baraka za ibada ya leo. Baba wa milele, mwisho wa ibada hii tukatambue uwepo wako kwamba umenena nasi. Tunatulia kimya katika ibada hii tukitambua uwepo wako, na wewe peke yako ukadumu kuabudiwa, maana tumeomba na kuamini katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Katika sikukuu za makambi, kama Biblia inavyotuelekeza, ni sikukuu za kumaliza mwaka. Kwa hivi Israeli hawakutakiwa kutokea mikono mitupu. Kutoka 34 fungu la 20 inasomeka kama ifuatavyo: na mzaliwa wa kwanza wa punda utamkomboa kwa mwana kondoo. Tena Kutoka 34 fungu la 20, na mzaliwa wa kwanza wa punda utamkomboa kwa mwana kondoo. Tena kwamba hutaki kumkomboa ndipo utamvunja shingo. Wazaliwa wa kwanza wote wa wanao. Samahani, nasoma 33 baada ya 20. Kutoka 34 umefika hapo fungu la 20. Wala hapana atakayehudhuria mbele zangu mikono mitupu katika sikukuu za vibanda. Ni hapo hapo 34 fungu la 20. Katika sikukuu za vibanda palitakiwa kila mmoja kwa kadiri ambavyo Bwana alimjalia kumrudishia Mungu sadaka ya shukrani, kumrudishia Mungu sadaka ya dhambi, kumrudishia Mungu sadaka ya moyo wa kupenda, kumrudishia Mungu sadaka ya jinsi ambavyo Bwana amemtendea wema mkuu katika maisha yake. Sijajua sisi Bwana ametutendea nini ambacho tunaweza kumrudishia kama shukurani kwa ulinzi wake. Na ukisoma habari za wana wa Israeli walivyokuwa wanarudisha sadaka za moyo wa kupenda hata siku ya Sabato kama hii, matoleo yao yalifurika kwa Bwana. Mungu atusaidie tunapotafakari Bwana ametutendea nini kwa mwaka mzima, na leo tuko huru. Ni jukumu la kila mmoja kufikiri atamfanyia nini Bwana. Mungu abariki neno lake.
Kwa jina la Yesu, amen.
Na wasihi tufumbe macho tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru Bwana kwa ajili ya wema wako na upendo wako wa pekee. Umetunza maisha yetu tangu makambi ya mwaka jana, lakini Baba tumefikia makambi haya ya mwaka 2023. Jina lako Baba litukuzwe sana. Tunashukuru kwa mibaraka yote uliyotutendea. Twaja mbele zako sasa Baba, tukileta mioyo yetu, tunaomba uipokee. Lakini pia Baba tunaomba ukaweze kupokea zaka na sadaka ambazo tunaweza kuzitoa sasa. Tunakusihi Baba uzibariki zikafanye kazi yako sawa sawa na upendavyo. Tunaamini Baba utatenda hivyo na kuzidi sawa sawa na mapenzi yako. Tunaomba kupitia kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amina.
Nipende kutoa utaratibu wa kwaya watakaotuhudumia katika huduma kuu hotuba. Tutakuwa na kaskazini kwenye sadaka, tutakuwa na kwaya mbili. Tutaanza na kwaya ya Mwakaruba, baadaye kwaya ya vijana Mwandoya. Kwaya kabla ya changizo tutakuwa na Rubiga. Wakati wa changizo tutakuwa na kwaya ya Kisimani. Kwenye wito tutakuwa na kwaya ya Igumangobo. Alafu kwenye kutoka tutakuwa na kwaya ya Igobe, tutakuwa na vijana Kisimani, tutakuwa na vijana Nzanza, tutakuwa na vijana Mwabusaru. Kwa hiyo watakaoanza watakuwa ni Igobe, vijana Kisimani watafuata, vijana Nzanza watafuata na vijana Mwabusaru watamalizia. Hiyo ni wakati tunatawanyika.
Utaratibu wa kutoa sadaka ni hivi: tunaanza na sadaka ya kawaida. Mama wa mtoto.
Zitanyamaza ili sauti hii ya kusoma neno lako ndio isikike. Njoo zungumza na sisi na unene katika neno lako, katika jina lako Yesu, amina. Namshukuru Mr. Mngumi, tafadhali usimame. Jamani, huyu ni mdogo wangu. Ya, huyu ni mdogo wangu Mwalimu Mngumi, naye ni kichwa kingine, ni mwanasayansi mzuri. So ukiona mwalimu mzuri anatoa wanafunzi wazuri, ndio maana yule mwanafunzi wako amepiga division 1, ni mwalimu mzuri, ni mdogo wangu, I know him. Ukae Zawadi, ubarikiwe. Unaitwa Zawadi Mngumi. Ya, ni jina la Zawadi liko kote. Zaburi ya 137 fungu la kwanza hadi la 9 ndipo mahali ambapo neno la Mungu leo limejengwa. Zaburi ya 137 fungu la kwanza hadi la 9 ndipo mahali ambapo neno la Mungu limejengwa. Katikati ya juma tumesema ya kwamba sikuja hapa kumkwaza mtu, maana kuna watu ambao ikiwa mhubiri atahubiri alafu asiseme kichwa cha somo anakwazika. Na nilishatangaza ya kwamba sitaki kukwaza mtu, hasa ikiwa siku ya Sabato. Japokuwa nilitangaza pia ya kwamba huna haja ya kukwazika, mhubiri akishakupa sura itakayosomwa ya neno la Mungu, kama hajasema kichwa cha somo, wewe weka cha kwako, maana hata na wewe uko na roho wa Mungu. Kichwa cha somo kinasema usitundike kinubi chako. Umesemaje? Usitundike kinubi chako. Zaburi ya 137 fungu la kwanza hadi la 9. Neno la Mungu linasema, kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi, tukalia tulipoikumbuka Sayuni. Sasa fundi mitambo nimeshakusikia, usiniangushe. Katika miti iliyo katikati yake tulivitundika vinubi vyetu. Fungu la 3. Maana huko waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie, na waliotuonea walitaka furaha. Tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni. Fungu la 4. Tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni. Fungu la 5.
Ee Yerusalemu, nikikusahau wewe, mkono wangu wa kuume na usahau, ulimi wangu na ugandamane na kaakaa la kinywa changu nisipokukumbuka. Nisipoikuza Yerusalemu zaidi ya furaha yangu iliyo kuu. Fungu la 7. Ee Bwana, wakumbuke wana wa Edom siku ya Yerusalemu, waliosema, bomoeni, bomoeni hata misingini. E binti Babeli, uliye karibu na kuangamia, heri atakayekupatiliza ulivyotupatiliza sisi. Fungu la 9. Heri yeye atakayewakamata wadogo wako na kuwaseta wao juu ya mwamba. Bwana asifiwe. Ikiwa wewe ni msomaji wa maandiko matakatifu, Biblia, hasa katika Agano la Kale, kama wewe ni msomaji wa Biblia hasa Agano la Kale, utagundua ya kwamba waandishi wa Biblia waliovuviwa kuandika Biblia wameandika kwa staili au mitindo tofauti tofauti, kila mmoja kwa kadiri alivyovuviwa na Roho Mtakatifu. Naomba niwaambie hili ya kwamba uandishi wa Biblia haukufanyika kama uandishi wa kuandika imla. Wote mmeenda shule hapa, kuandika imla lazima uandike neno kwa neno, sentensi kwa sentensi. Mwalimu anaposema koma, lazima uweke koma, akisema nukta. Sasa uandishi wa Biblia haukuwa wa kiimla. Waandishi wote walivuviwa na Roho wa Mungu, na kila mmoja akaandika kwa lugha yake bila kupoteza maana. Na ndio maana unapoangalia Injili zote tatu, Mathayo, Marko, Luka, ongezea kitabu cha Yohana. Wengine hawajui ya kwamba kitabu cha Yohana hakipo sana miongoni mwa Injili. Ndiyo, ni Injili kwa namna yake, lakini Mathayo, Marko, Luka zimepewa jina maalum, wanaita Synoptic Gospels. Ni Injili ambazo ukiangalia unaweza ukajiuliza ni nani aliyeiba kwa mwenzake, maana kana kwamba wote uandishi wao na maneno yao yanafanana. Je, ni Luka, ni Mathayo, ni nani? Tofauti kidogo Yohana yeye uandishi wake. Kwa hiyo wote wakaandika, na hivyo utagundua ya kwamba waliandika visa hivi kwa mtindo na desturi mbalimbali, wakiongozwa na Roho wa Mungu, kila mtu kwa hisia zake. Na mfano mzuri ndio hii sasa Zaburi ya 37. Unaposoma Biblia utagundua ya kwamba Mungu katika vizazi vyote tangu Adamu mpaka tulipo, Mungu ameweka utaratibu wa mambo yake. Mungu ameweka utaratibu wa jinsi ya kuishi. Mungu ameweka viwango vya utendaji, viwango vya kufuata katika maisha ya watu kwa kila siku, tangu Israeli ya zamani na hata Israeli ya kiroho ambao ndio sisi. Unajua Mungu aliwaambia Israeli, na ndivyo pia anavyotuambia leo. Nasema, wanangu, wanangu, hii ndiyo sheria yangu. Jaribu kuvaa kiatu cha Mungu anapoongea na watoto wake Israeli. Nawaambia wanangu, hii ndiyo sheria yangu, mnapaswa kuifuata sheria yangu wanangu. Hizi hapa ndizo amri zangu 10. Haya ndiyo maagizo yangu mengine. Najua kuna sheria, the Decalogue, the Ten Commandments of God, amri 10 za Mungu, the Decalogue. Halafu kuna hizi sheria zingine, zote ni sheria za Mungu zikitofautishwa na kuwekwa katika makundi tofauti tofauti. Na hiyo Mungu anawaambia sasa, angalieni sheria zangu za amri 10 ndio hizi, lakini zingine zote za kuwafanya tu muweze kuishi kwa amani na usalama ndio hizi hapa. Wanangu, zifuateni, zitendeni, zitekelezeni. Haya ndiyo maagizo yangu mengine, yafuateni. Na Mungu akaapa, Mungu akaapa ya kwamba ikiwa watatii maagizo yake, ikiwa watafuata amri zake, Mungu akaapa ya kwamba ikiwa watatii, yeye atawabariki. Na ndio maana ukiangalia Torati sura ya 28 kuanzia fungu la kwanza mpaka la 14 ni mibaraka ambayo Mungu ameiweka kwa wanaotii. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Hakuishia hapo, utabarikiwa hata uzao wa tumbo lako. Hakuishia hapo, watabarikiwa hata wanyama wako wa mifugo, watabarikiwa hata kuku wako, watazaa viini vyenye mayai matatu, sijui ni viini vyenye mayai matatu au matatu yenye mayai yenye viini vitatu, vyovyote vile. Watabarikiwa ng'ombe wako. Nimewaambia hapa katikati ya juma, Masai yule ndugu Liza alipoiweka pembeni sadaka ya Mungu, zaka ng'ombe 100, Mungu akatenda muujiza, ng'ombe wake wakaanza kuzaa mapacha, maana neno la Mungu haliendi bure. Lakini hakuishia hapo, akasema ya kwamba hata kama wewe ni mamalishe, kibao chako kile cha kukandia chapati pale mjini, mahali ambapo unatengeneza chapati na watu wanakuja kunywa chai na supu asubuhi, anasema nacho kitafanya nini? Kitabarikiwa. Na mimi ni shahidi wa jambo hili. Namkumbuka Mama K. Mama K ni mama fulani pale Dar es Salaam, wakati nikiwa redioni pale. Yule mama, magari yanatoka Kinondoni, kutoka Kawe, kutoka wapi, wanakuja Mikocheni B kwa ajili ya kuja kula chapati za Mama K. Na wengine walikuwa na vibanda vingine, lakini ni lazima kwanza chapati za Mama K zifanye nini? Ziishe. Na ukila tu chapati ya Mama K, kesho utarudi. Yaani ukiishika hivi inashuka tu kwenye koo, tofauti na ile ya kwako ambayo inavunjika kama meza ya bwana. Chapati ya Mama K. Sasa siku moja nikamuuliza, hivi chanzo chake ni? Nikataka kwanza, nilikuwa nimeweka mkakati wa kumuiba Mama K. Kumuiba Mama K, Bwana asifiwe. Nia yangu ilikuwa ya kwamba nimhamishe kutoka ule mtaa. Wale wanaofahamu Dar es Salaam, hapo Mikocheni B, karibu na redio ya Morning Star, zamani kulikuwa na linti mkuu barabarani, hako kamtaa alikokuwa anaishi hakakuwa kasafi, lakini watu wanakuja wanapaki magari pembeni pembeni kule. Kuna mtu mwingine ana heshima zake, ukimpeleka hapa kulikuwa tu sio pazuri sana. Siku moja vijana wangu waliponiambia, mchungaji, twende ukanywe chai pale, na nikadhania kwamba labda wananipeleka hoteli fulani kule. Basi eti wananipeleka hapa, lakini nilipoonja chapati ya Mama K nikawa siendi pale, lakini nilikuwa ninapiga kwamba iletwe gorofani. Hivi chapati yako ikoje? Si wewe hapo. Chapati yako ikoje wewe? Kwa hiyo Bwana anasema ikiwa watatii, hata kibao chao cha kukandia unga kitafanya nini? Kitabarikiwa. Hata kibao cha kukandia unga kitabarikiwa. Mungu akaapa kwamba atakuwa ni mlinzi wao ikiwa watatii, atakuwa ni mlinzi wao, kwamba atawapatia mahitaji yao ya kila siku, kwamba atawazungushia uzio wa ulinzi wake, kwamba ndio. Lakini pia wakasahau jambo moja, Mungu akaapa ya kwamba ikiwa hawatatii, na ndio maana Torati 28 kuanzia fungu la 15 kuendelea ni kinyume cha ile mibaraka iliyoko katika fungu la kwanza hadi 14. Mungu akaapa ya kwamba kama hawatatii, hakika atawaacha waadhibiwe, ya kwamba Mungu ataondoa ulinzi wake, kwamba ataruhusu adui zao wawavamie na kuwaharibu. Na unajua watu wa Mungu, hili likawa ni jambo halisi katika Israeli ya zamani. Wakachagua kuto kumtii Mungu. Wapendwa, kuto kumtii Mungu ni uchaguzi. Wao wakachagua kuto kumtii Mungu. Na unajua Mungu naye alikuwa hafanyi usanii. Sikiliza, Mungu anaposema Maagizo yake ni amini na ya kweli. Unajua Mungu ni kama rais. Rais akisema ndio amesema hivi. Niliwaambia juzi tulikuwa Ikulu kwa rais, tulikuwa na kikao naye fulani hivi, viongozi wa dini. Baadaye alitoa agizo kwa waziri mkuu, alisimama. No, alitoa agizo kwa waziri wa fedha. Nikaona waziri wa fedha akisimama na kupiga, akasema ile imeingia. Maana akisema yeye haombi, akisema ni nini? Ni utekelezaji. Na hivyo Mungu naye hakufanya usanii katika hili, kwa sababu walichagua kutotii. Kwa sababu walichagua kutotii. Nimesema ya kwamba Mungu naye alikuwa hachezi mchezo wa kuigiza pale aliposema katika fungu letu kuu, Isaya sura ya kwanza na fungu la 19 na 20, na kushukuru uliyelisoma, umelisoma vizuri. Neno la Mungu linasema kama mkikubali na kufanya nini?
Kutii
Na kutii, mtakula mema ya nchi.
ya nchi
Ndivyo Mungu alivyoagiza. Ikiwa mtakubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Lakini msipotii, sikiliza, bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa kitu gani? Kwa upanga.
milele.
Msipokubali na kutii, mtaangamizwa kwa upanga. Wapendwa, Mungu alitimiza ahadi yake. Mungu hana kigeugeu. Mungu alitimiza ahadi yake kwa sababu Mungu hana kigeugeu. Ndivyo ilivyokuwa mnamo mwaka wa 687 KK. Mnamo mwaka wa 687 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. Sikiliza, jeshi la Wababeli liliwavamia na likawashinda vibaya. Jeshi la Wababeli likawavamia na kuwashinda vibaya. Naomba uelewe jambo hili rafiki mpendwa. Sikiliza, najua Waisraeli walikuwa wamejisikia sana ya kwamba Yerusalemu ni mji mkuu wa Mungu, na ni kweli. Katika siku za Agano, Yerusalemu ndiyo uliokuwa mji mkuu wa Agano. Ni kweli, maana unapoenda katika maana za haya majina, Yerusalemu kwa tafsiri yake, maana yake ni mji wa amani, mji wa makimbilio. Unaporudi katika lugha ya asili ya andiko la Agano la Kale, Yerusalemu maana yake ni mji wa amani. Na unajua, wakawa wameridhika kiasi kwamba wamesahau maagizo ya Mungu. Walikuwa wakitekewa kwa mshangao wa uzuri wa hekalu. Unajua, miongoni mwa mahekalu mazuri yaliyokuwepo zamani hizo ni hekalu la Sulemani ambalo limejengwa kwa muda wa miaka 46. Lilikuwa na fahari yote, na ndio maana wakati ule Yesu alipoongea nao viongozi wa dini wa wakati ule walioshindwa kumfahamu Yesu, aliposema ya kwamba ana uwezo wa kulibomoa hekalu hili na kulijenga kwa muda wa siku 3, walishindwa kuelewa. Walidhani ya kwamba Yesu alikuwa anaongea habari za hekalu la Sulemani ambalo limejengwa kwa muda wa miaka 46, halafu eti ulijenge kwa muda wa siku ngapi? 3. Walikuwa hawakuelewa. Walikuwa hawakuelewa ya kwamba Yesu alikuwa anazungumzia habari ya hekalu la mwili wake. Baada ya siku 3 Yesu alifufuka. Na hivyo hawa Waisraeli, sikiliza, Wayahudi hawa wakawa wamechanganyikiwa na uzuri wa hekalu na mambo mengine yote mazuri yaliyokuwa yanawazunguka. Wakasahau jambo moja, ya kwamba Mungu aliapa, wakitii watakula mema ya nchi na wasipotii Mungu ataadhibu. Walisahau hilo, wakasahau ya kwamba Mungu hana kigeugeu. Wapendwa, ndivyo ilivyokuwa. Na hatimaye Wababeli wakaanza kuyachoma moto majengo.
Wababeli wakaanza kubomoa majumba yao. Babeli wakawachukua wake zao utumwani. Sikia, wakati mwingine mibaraka inakufanya umsahau Mungu. Watu wengi wasiojua ya kwamba mibaraka yatoka kwa Mungu hawafahamu ya kwamba mibaraka walio nayo yatoka kwa nani? Kwa Mungu. Sikiliza dada, sikiliza mama, sikiliza mzee, sikiliza wewe uliyepo katika ibada hii. Mibaraka yote ulio nayo inatoka kwa nani? Kwa Mungu. Hata mibaraka ya afya ulio nayo, kuna wengine wanatembea kwa majivuno kwa
Walizonazo niumbwe niumbweje, Mungu akifikia hapo ameharibu, hajui ya kwamba ikiwa producer wangu kule anasema utembee, yaani umekaa umejiachia. Ni kwa sababu angalia, Mungu ameshikilia. Bwana asifiwe. Mungu angalie tu pembeni. Sikiliza wana kaskazini, mnapendeza, lakini acha Mungu angalie pembeni uone. Angalia kijana umepiga suti, ni kwa sababu Mungu ameendelea kushikilia. Tembea unaringa, niumbwe niumbweje, ukipitisha hapa Mungu umeharibu. Sikiliza, ni kwa sababu Mungu ameshikilia. Je, wajua ya kwamba mibaraka ulionayo yatoka kwa Mungu? Je, wajua ya kwamba nafasi ulionayo katika jamii yatoka kwa Mungu? Je, wajua ya kwamba kila ulicho nacho, elimu, cheo, nini na kila kitu chatoka kwa Mungu? Je, unamtukuzaje Mungu katika mibaraka yote? Na hivyo wakajisahau. Babeli wakaanza kuchoma na kuchukua ardhi yao, wakawaua watu wao, na mwishowe hatimaye wakachukuliwa taifa zima, wakachukuliwa utumwani. Na sasa wapo ng'ambo ya pili utumwani, wako pale kando ya mito ya Babeli, mahali ambapo huwakilisha machafuko. Babeli inawakilisha machafuko. Wapo katika machafuko kando ya mito ya Babeli. Fungu la kwanza linasema tukalia, Zaburi ya 137 fungu la kwanza linasema tukalia tulipoikumbuka wapi? Sayuni. Kuna wakati utalia uliouchezea wakati wa amani, ulipopaswa kuwa umemshikilia Mungu, na leo uko mahali umebanwa kila upande, huwezi tena kupumua, wale waliokuwa kusaidia hawapo tena, umebaki peke yako. Utalia ukikumbuka Sayuni. Ulikuwa katika kwaya ukiimba, sasa umetoka. Ulikuwa kanisani ukimwabudu Mungu, sasa uko mahali ambapo ulikuwa na watu waliokuwa wamekuzunguka, wamekujengea uzio wa ulinzi, waliokuwa wakikuinua mikono, na sasa hawapo. Ukalia tulipoikumbuka Sayuni. Unajua ni nini wanalolisema hapa? Wanalolisema ni kwamba kwa kweli katika miti iliyo katikati, kando ya miti, kando ya vijito vya Babeli, anasema katika miti iliyokuwa katikati tumevitundika vinubi vyetu. Kwa lugha nyingine ni kwamba hatuna tena kusudi la kumwimbia Mungu wimbo wa sifa na uzuri. Tumevitundika vinubi vyetu, hatuna tena kusudi la kumtukuza Mungu, hatuna tena kusudi la kufanya mambo matakatifu. Tumevitundika vinubi vyetu. Hebu elewa jambo hili. Najua Waisraeli, watu wa Mungu hawa, walikuwa wakijulikana katika mataifa mengine yote kwa ajili ya taaluma yao ya kumwimbia Mungu kwa uzuri na utakatifu. Walikuwa wakijulikana na mataifa mengine kwa ajili ya uzuri wa kumwimbia Mungu kwa uzuri na utakatifu. Waimbaji mlioko hapa, ninawapa changamoto, mwimbieni Mungu kwa uzuri na utakatifu. Unajua shetani alikuwa mwimbaji. Kabla hajawa shetani alikuwa anaitwa nani? Lucifer. Alikuwa ni mwimbaji. Yeye alikuwa anaimba sauti zote 16, nyinyi mnaimba 4. Kwa kawaida kwenye uimbaji, ukienda kwenye utaalamu wa uimbaji kuna sauti 16 hapo mlipo hapo. Ya kwanza, ya kati, ya chini, zikipangika katika huo utaalamu wake zinatoka 16. Alikuwa shetani aliyekuwa Lucifer, akifungua tu mdomo zote 16.
Na alipoasi mbinguni, kipawa kile hakikunyang'anywa, badala yake alitupwa pamoja nacho kikawa laana. Ndio maana hivi leo shetani akikushikia gitaa, hata ni katika nyimbo za dini, utaona vile ambavyo watu wanadhani wanamwimbia Mungu, kumbe wanamwimbia shetani. Maana kila kabisa. Umemwona wapi Yesu akiimba akikata kiuno? Oh, Daudi alicheza hivi. Daudi ni Yesu? Sina kuuliza wewe unaimba. Kuna mahali ulimwona Yesu akiimba akikata kiuno? Oh, imbeni kwa uzuri na heshima ya utakatifu wa Mungu. Ndiyo ninawaambia, mmewasikiliza juma zima, mnaimba vizuri, mnaimba vizuri ndio. Yeah, lakini tuende kitaalamu kidogo vizuri. Reggae zimekuwa hapo. Na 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 na. Nobody can stop reggae. Yaani hayo magitaa. Mnaimba vizuri, lakini pia nendeni kwa uzuri wa nini? Wa utakatifu. Ukikaa mbali unajua reggae hilo ni zito. Lakini mnamwimbia nani? Mungu. Ninawasa kwa jina la Yesu. Jamani, ninawatia shime. Kwa hiyo Israeli walijulikana kwa uzuri wa uimbaji wao kwa utukufu wa Mungu. Na unajua wakati fulani hata walikuwa wakizunguka, kama utasoma ile historia ya wana wa Yakobo, kuna watu ambao walikuwa wameajiriwa wakizunguka, naam, walikuwa wakizunguka kutafuta ajira ya kufundisha watu wengine namna ya kuimba kwa uzuri na utakatifu wa Mungu. Lakini sasa wako kando ya mito ya nini? Ya Babeli. Hapa sasa wamefikia hatua ya kufikiri ya kwamba ni katika Yerusalemu tu watamwimbia Mungu. Na kuna watu wengi tu, tafsiri ya hii iko pana. Kuna watu wanasema ya kwamba watakuwa tu Wakristo watakapokuwa kanisani. Ninapokuwa na Wakristo wenzangu mimi ndio Mkristo. Sasa ngoja nikwambie jambo la kushangaza kidogo. Ukristo haupimi sana tunapokuwa tumejazana hivi. Unapokuwa kule nje peke yako, mahali ambapo hakuna mzee wa kanisa, mahali ambapo hakuna mchungaji, mahali ambapo hakuna mwanakwaya mwenzako, mahali ambapo ndio uko peke yako, je, wewe ni Mkristo? Lakini siku ya Sabato kama hivi, kila mmoja ni mtakatifu. Je, unapokuwa peke yako pale katika biashara yako, mizani yako, je, inamtukuza Mungu? Wengine wako hapa ni wafanyabiashara, lakini eti wameweka hapo kwenye gunia walilotandikia mahindi yao au mboga zao, wameweka nini? Wewe mnaweka nini huko chini ya kagunia kale mnakotandikia mboga ya Chinese? Mnawekanga nini pale? Nasema watu wa Kenya. Mnaweka nini hapo? Zindiko. Na ni Mkristo. Sikiliza. Na ndio maana hata wanaochimba madini badala ya kupiga magoti kabla hajashuka kwenye mgodi amwambie Mungu, wewe ndio uliweka hizi mali, kabla ya kuchimba madini eti atoe kafara. Yaani anachoshindwa kusahau tu, anachosahau tu, hajui ya kwamba hivyo vyote vilivyoko dunia na yote vijazavyo ni nani? Zaburi ya 24. Hilo tu ndio anasahau. Wapendwa, leo shetani amejitukuza kiasi kwamba tumesahau ya kwamba shetani hana nguvu na mamlaka yoyote kuliko Mungu. Na unajua cha ajabu, Mungu naye ni wa ajabu. Eti hata wale wanaoenda kwa shetani wakati mwingine wanafanikiwa. Lakini ngoja nikwambie hivi, hata kama wafanikiwa, usizani ya kwamba mafanikio yao yana baraka. Wewe baki kwa Yesu, rafiki mpendwa, baki kwa Yesu, simama kwa Yesu, ndio waweza ukaonekana mshamba. Unajua siku hizi, yaani wewe msichana mzuri hivyo unabaki kwa Yesu unaonekana mshamba. Eti unalivaa sketi mpaka linaburuza vifaranga. Unaonekana mshamba. Wanataka siku hizi uchubue uso, uonekane hapa usoni mweupe, lakini nyuma ya sikio. Nyuma ya sikio hapa tu hapa nyuma ya sikio, kale kamkebe kaduara na kasponji pale ndani, mpaka unachelewa kanisani kila usoni. Hivi vya vikoba vyenu vya vimkochi vikifunguliwa ndani, nini kitatoka? Habari za mchana. Si mshamba wewe.
Sikiliza, hata wakikuita mshamba, sikiliza, hata wakikuita aliyepitwa na wakati, hata wakikuita mtu wa mwaka 40 na ngapi na saba, simama upande wa nani? Alafu wazuri wote huwa wanakufa haraka. Yaani wazuri wote wanakufa haraka, maana wamedanganywa kwamba ni wazuri. Alafu hivi vioo vimedanganya watu. Unaweka kioo hapa. Na zile picha zingine zile mnaziita za nini? Mnaziita za selfie sijui. Yaani siku hizi kila mtu ni mzuri. Alafu hiyo ndio arusha. Yaani kila ukimwangalia kwenye picha, kila mtu kwenye picha. Kutana naye sasa uso kwa uso. Kutana naye uso kwa uso. Sasa sikiliza. Wako hapa wamefikia hatua ya kusema ya kwamba hatuna tena kitu cha kumshukuru Mungu. Na unajua Wababeli wale waliowateka wakaja na dhihaka, wakawaambia, tafadhali tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni. Yaani kwa lugha nyingine wanalowaambia, hebu tuambieni mema mazuri ya Mungu wenu, tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni, tuambieni kidogo habari mema za Mungu wenu. Najua kuna watu wanadhania ya kwamba hawana cha kusema wakati wakiwa ugonjwa, hawana habari njema ya kusema kuhusu Mungu wakati hawana pesa, hawana habari njema ya kusema kuhusu Mungu wakati hawajapata ajira, hawana habari. Sikiliza, tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni. Na hapa wao wanasema hatuwezi kuimba wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni. Kwa lugha nyingine, hatuna jambo jema la kusema juu ya Mungu wetu. Kwa maneno mengine, walikuwa wanasema ya kwamba kama tungalikuwa na amani ya kutosha, kama mambo yangalikuwa mazuri, tungaliimba bila shida, lakini kwa jinsi hali ilivyo, hatuna kitu cha kutufanya tuimbe wimbo wa sifa. Rafiki, ninaelewa. Mimi nimepitia wakati mgumu sana wa maisha. Muda hautoshi, ningekusimulia. Niliokuwepo hapa katikati ya makambi, niligusia kidogo. Ndugu wangu Zawadi huyu anafahamu. Akiwa na mwalimu Mngumi, kaka yake Yona marehemu, rafiki yangu. Basi ngoja niache kisa hicho. Unajua, sikiliza rafiki mpendwa, sikiliza. Ninaelewa kabisa kwamba hayupo mmoja kati yetu hapa ambaye amefikia kama hatua ile ya Waisraeli wale Agano la Kale, ambao wamefikia hatua ya kusema kwamba hawana jema lolote la kuweza kumtukuza Mungu wakati wa shida yao. Lakini ngoja nikwambie tena kidogo hile, naweza kulishuhudia kwamba wakati unazo pesa mfukoni, wakati mambo yako ni mazuri, wakati una pesa karibuni katika kila akaunti, katika benki za Tanzania, yawezekana hata nje ya nchi, wakati store yako wewe mama imejaa chakula, unapanga ule nini? Kwa bahati nzuri sasa hata huna njaa. Najua vyakula vikiwepo, store unapoingia kila kitu kipo, hata njaa haipo. Ni kama mtu aliye na pesa. Huwa mtu aliye na pesa hana njaa. Ngoja ukose 100 mfukoni, unasikia tu harufu ya chips, wakati huna nini? Fedha. Ukiwa na fedha huwa wenye pesa, halafu wenye pesa huwa hawali sana. Lakini mtu ambaye hana pesa akikikuta, hey, maana anajua ya kwamba atakipata lini tena, akikikuta. Sasa sikiliza, ni rahisi mno. Narudia mama, unapoingia store unakuta vyakula vimejipanga, vyakula vimejipanga, hata huna appetite ule nini. Ni rahisi mno wakati kila mtu katika familia yako anayo afya yake nzuri,
Wakati kuna uamsho, ninyi wachungaji mlioko hapa na wazee wa kanisa, wakati kuna uamsho mkuu kanisani, mambo yanakwenda kama yalivyopangwa, roho zinaongolewa. Ninyi wanafunzi mlioko hapa, wakati GPA yako ni nzuri shuleni 4.3 na kuendelea, ni rahisi kusema Bwana ni mwema. Kwa Kisukuma tunasemaje? Seba gawiza, si ndio? Nimesema vizuri? Ni seba gawiza au seba wawiza? Seba wawiza. Sasa simuitikie zote jamaa, seba gawiza. Kama kanza. Yaani ni wakati kila kitu kiko chema kusema ya kwamba jamani Bwana asifiwe. Hata unarudia sijawasikia Bwana asifiwe au hamna Bwana asifiwe. Yaani ni wakati kila kitu kiko vizuri. Ni rahisi kuruka na kushangilia kusema Bwana ni mwema. Lakini sikiliza, pale wakati mambo sasa yanapogeuka, mambo yanapobadilika, wakati magonjwa yametanda katika familia, wakati mchumba yule ameghairi, haendelei na posa tena, wakati yule mchumba, wewe binti, si ni wewe, wakati yule mchumba ameahirisha juzi, wakati posa ikija, jamani Bwana ni mwema mwenzenu. Sasa mchumba amegeuza kibao. Wakati mchumba yule amegeuza kibao na ndoa imeahirishwa, wakati mtoto amefukuzwa shule kwa kukosa ada, wakati ndoa imegeuka, badala ya kuwa ndoa imekuwa ndoana. Ndoa inageuka, badala ya kuwa ndoa imekuwa nini? Ndoana. Unajua ndoana? Unajua ndoana? Kazi ya ndoana ni nini? Kazi ya ndoana ni nini? Kazi ya ndoa ni nini? Kazi ya ndoana ni nini? Kazi ya ndoana ni kuua. Yaani kuna ndoa nyingi ziko hapa, badala ya kuwa ndoa zimekuwa ndoana. Mtu mmoja akasema tumshukuru Mungu kwa hizi kuta za nyumba zetu. Yaani hivyo vyumba, hizo kuta zinazozunguka nyumba zetu. Wapendwa, kama ndoa zetu, nyumba zetu zingekuwa ni uwanja wa mpira, unamuona Pastor Kaniki na mke wake pale, unamuona kuna watu humo ndani, akina mama usiku mzima ni kulia. Kuna baba humo ndani usiku mzima ni kulia. Juzi nimesema hapa, mnaowapiga waume zenu, mnaowapiga waume zenu mkakataa kusimama, na mnaopigwa na waume zenu mkakataa kusimama. Lakini niwaambie, yani kama ndoa zingekuwa ni uwanja wa, ungeona mambo ya ajabu humo ndani. Kuna wanaume wako hapa ana kazi ya kuhesabu vipande vya nyama jikoni. Anajua kilo ya nyama ikinunuliwa inatoa vipande vingapi. Unapoleta kwenye sinia ya kila 1 2 3, anajua kilo ya nyama inatoa vipande 50, ameleta 10, bado 40. Ole wako baadaye 40 vilivyobaki visionekane. Ndoa imegeuka kuwa ndoana. Wakati huo, wakati mimba, sikiliza, naongea, wakati mimba ndiyo inayokuwa zawadi, binti yule ambaye umemsomesha kwa gharama kubwa anakuja sasa na mimba, ni manager. Hey, daddy, can you see me now? Yes. Amesimama yuko hivi amevaa maternity. Hey. Wakati sikiliza, kijana yule ambaye umehangaika naye anakuja amelewa madawa ya kulevya. Je, wakati kama huu utasema seba wawiza? Je, wakati kama huu utaweza kumshukuru Mungu? Je, wakati kama huu, sikiliza, sikiliza rafiki mpendwa, ndiyo wakati yule kijana uliyemsomesha kwa gharama, wakati ule ndiyo mambo yameharibikiwa. Wapendwa, tunafikiri kwa jinsi gani tutaimba wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni. Niko hapa mchana wa leo nikutie moyo. Bwana asifiwe. Rafiki, niko hapa mchana wa leo nikutie moyo. Hata katika nchi ya ugeni wimbo wa Bwana unaweza kuimbika. Hata katika nchi ya ugeni wimbo wa Bwana unaweza kuimbika.
Niko hapa nikutie moyo ya kwamba hata katikati ya matatizo na taabu waweza kumtukuza Mungu. Niko hapa nikutie moyo hata kama yule mchumba ameghairi, posa haiendelei tena, bado unaweza kumtukuza Mungu. Niko hapa nikutie moyo hata kama ndoa imegeuka kwa ndoana, bado Mungu anaweza akayapindua mambo yako. Utasoma kwa wakati wako Yeremia sura ya 18, kisa cha Yeremia anapotumwa katika nyumba ya mfinyanzi. Utasoma pia na Ezekiel 37 vile ambavyo Mungu alileta uhai kwa mifupa iliyokuwa imekufa kabisa. Sikiliza, Mungu anaweza akageuza kilio chako. Mungu anaweza akageuza huzuni yako. Mungu anaweza akageuza msiba wako. Mungu anaweza akageuza taabu yako. Mungu anaweza akageuza kilio chako. Mama mjane uliko hapa na kutia moyo, angalia. Mzee mgane ulioko hapa na kutia moyo, wewe yatima mwenzangu. Jamani, mimi nimekuwa yatima tangu nikiwa kadogo. Niliwaambia hapa, baba mwaka wa 67 anakatika, mama mwaka wa 77 anakatika. Nimekuwa kwa bahati na hata kusoma kwa bahati. Bwana asifiwe. Walipokuwa wamelala baba na mama na wengine wote, Mungu akainua baba na mama lukuki. Na leo niko na akina baba na mama kibao.
Vipi wale umeme ebe kuize
Bwana asifiwe. Niko na akina baba kibao. Kila mahali nikipita nimebarikiwa. Niko na akina baba na akina mama kibao.
ango ango uza
Mnanielewa? Wengine nimewashuhudia hapa kibao.
kuna shida kiyingi
Na hata hapa Bwana asifiwe, kwenye kambi hili nimepata akina baba na akina mama. Sikiliza,
wacha mbochichongo cha ing'oma.
uyatima usikufanye umwache Mungu. Ujane usikufanye umwache Mungu. Ugane usikufanye umwache Mungu. Kukosa kazi usikufanye umwache Mungu. Mwingine anaingia katika umalaya kisa eti hana kazi. Hivi umalaya nao ni kazi? Umalaya ni kazi? Sina kuuliza wewe. Umalaya nao ni kazi? Kila anayepita ni mume wako. Umalaya ni kazi? Sina kuuliza wewe dada unayenikodolea. Hivi umalaya ni kazi? Angalia ulivyochoka. Inawezekana hata mwingine umepanga naye jioni baada ya kambi hili. Na kutia moyo, simama kwa Yesu. Sikiliza, hata kama ukose mume, Yesu atabaki kuwa mume wako. Huna haja ya kujiachia eti kwa sababu uko kwenye shida. Unajua wakati mwingine imani yetu inapimwa, saa nyingine imani yetu inapimwa tu kwa namna hii. Japo ni kweli kuna wakati fulani katika maisha haya, kwa sababu ya uchungu wa moyo na taabu upitiazo, wajisikia kama kwamba kuisikiliza sauti ya Mungu hakuleti maana, kama kwamba kuwa na dini ni ujinga, kana kwamba kuitunza Sabato ni kuchanganyikiwa, kama kwamba kuwa na dini ya Yesu ni upumbavu. Wakati unapojisikia huzuni kubwa kwa kukata tamaa, wakati unapojisikia kukosa tumaini, wakati future inapoharibiwa na mtu mmoja fulani tu kwa sababu ya chuki zake binafsi kwako, wakati giza totoro limetanda na kuzunguka kila upande, wakati milango ya kuzimu inapotaka kufumbuliwa kwa ajili yako, wakati moyo wako unapovuja damu kwa kujeruhiwa. Sikia rafiki mpendwa, huu ndio wakati anza kumwimbia Bwana wimbo wa sifa. Huu ndio wakati anza kumwimbia Bwana wimbo wa sifa. Yule mvulana amekimbia, yule mchumba amekuacha, yule mume anakutesa katika ndoa, yule mama. Huu ndio wakati wa kuanza kumwimbia Bwana sifa. Sio wakati wa kwenda kulewa pombe. Pombe ikiisha umebaki na taabu zako. Ni wakati wa kwenda kwa Yesu. Mwambie Yesu, ninakuja kwako kama nilivyo. Yeye atatakasa akili na nia yako, atakutengeneza na future yako itakuwa bright. Njoo kama ulivyo. Sikiliza, wakati taabu imekuzingira, kumbuka somo letu nasema usifunike kinubi chako, usifunike kinubi chako. Anza kumwinua Yesu, maana kuna wingi na nguvu katika kumpatia Bwana sifa. Wapendwa, kuna wingi na nguvu.
Sikiliza, hili limekuwa ni tatizo la wengi leo, tatizo la wengi. Nadhani kwamba kwa sababu fulani hivi ni lazima tusubiri mpaka mambo yatakapokuwa mazuri ndiyo tuanze kuwa wacha Mungu. Kuna watu wako hivi, mpaka nipate mume niolewe ndiyo niwe mcha Mungu. Ni mpaka kwanza nipate ajira ndiyo niwe mcha Mungu. Nilimpata kwanza mtoto aende shule ndiyo nitoe zaka. Yaani kuna wakati, yani hili ni tatizo la wengi, ya kwamba ni mpaka kwanza mambo yawe mazuri ndiyo nifanye mapenzi ya Mungu. Sikiliza. Mimi nafikiria kwamba ni mpaka tu tuwe na kila kitu kizuri, niwe tu nimenunua gari, ni mpaka tu nimejenga nyumba, ni mpaka tu. Sikiliza, sikiliza rafiki mpendwa, ila ikiwa utachukua nafasi kufikiria, utagundua hata wakati huna kitu chochote ambacho unadhani ndio cha thamani unavyofikiria, unao uhai wa Mungu puani mwako. Hata wakati unapofikiria huna nyumba, huna nini, eti ndio uanze kumtukuza Mungu, angalia, unao uzima na uhai ndani yako. Pumzi ya uhai. Asante kwa kunisaidia kuhubiri. Pumzi ya uhai ya Mungu. Wakati unafikiria huna chochote, unayo pumzi ya Mungu ndani yako. Je, umemshukuruje Mungu hata kwa uhai ulio nao? Unajua kuna wengine walizaliwa siku moja na wewe, hawapo duniani leo. Wengine mlisoma darasa moja. Napatia habari za rafiki yangu Mgumi Yona, kaka yake na mdogo wangu Zawadi, rafiki yangu pete na kidole kila mahali namzunguka, namsema mwalimu wa sayansi mzuri akisimama Yona. Yona leo hayuko duniani. Rafiki yangu huyu. Hata ilikuwa ni vigumu kwangu kufikiria ya kwamba eti Yona hayuko tena. Wewe leo uko duniani na Mungu amekubariki, umenenepa vizuri. Mungu amekubariki, tumbo lako limefunguliwa. Wenzako wanateseka, wengine ndoa miaka 16, 20 hawana mtoto ndani ya ndoa, na nyimbo zote za mawifi na mashemeji zimegeuka ni wao tu, ya kwamba huyu kazi yake ni kula chakula cha kaka yetu na kujaza choo. Hata wakati mwingine hawajui ya kwamba labda huyo kaka yao ndiye ana tatizo. Unajua leo inapotokea mwanamke hazai, nyimbo na mashairi yote ya mawifi, oh, huyu muone kazi yake ni kunenepeana, hata hawajui yawezekana kaka yao jogoo, lakini anamtupia huyo mama wa watu lawama. Sikiza rafiki, unamshukuruje Mungu kwa maisha ulio nayo? Unamshukuruje Mungu kwa nafasi ulio nayo? Naomba nisikilize. Unamshukuruje Mungu kwa nafasi na cheo ulicho nacho? Unamshukuruje Mungu hata kwa akili nzuri aliyokupatia? Unamshukuruje Mungu? Unamshukuruje Mungu kukuumba kuwa msichana? Hebu ngaulize nyie akina mama, hivi umeshawahi kumshukuru Mungu kwa kukuumba mwanamke? Umeshawahi kumshukuru Mungu kwa kukuumba mwanamke? Umeshawahi kumshukuru Mungu kwa heshima kubwa aliyokupatia ya kwamba mimba zinafanyikia ndani ya tumbo lako, sio katika tumbo la mama? Wakati fulani nilikuwa nikifurahi sana nikimwona dada amevaa maternity hivi. Yaani nikiona mwanamke wakati fulani kule nyuma nilikuwa nikiona mwanamke ana mimba hivi, yani nilikuwa nafurahia kweli. Sasa akiwa amevaa kule kwetu huwa akiwa na mimba amevaa gauni lake alafu anafunga kitenge hapo. Kwa hiyo sasa anatembea. Siku hizo akiwa na mimba ni maternity mpaka inapigwa upande fulani hivi. Yaani nilikuwa nafurahi nikimwona ya mwenye mimba. Sasa hivi ndio nafurahi sana, lakini nikimwona mwenye mimba ninamhurumia. Yaani mpaka azae akuze mtoto. Naongea hivyo kwa sababu najua taabu niliyopitia ya kukuza watoto. Saa hizi ni wanaume wanakimbia huko, nimebaki tu na msichana wangu. Bwana asifiwe. Jamani, kama kuna kipindi kitamu cha ndoa, wale wanandoa tuliongea, ni wakati kabla mtoto hajaja, wakati wafungate na kabla mtoto hajaja.
Una good time, you have good time with your wife. Uko tu na mke wako mnaenda popote. Halafu sasa matoto yamekuwa yameenda huko, unabaki tena na msichana wako. Halafu iwe tena Mungu amekubariki na maisha yao. Unashangaa tu kwenye simu tu, baba nimekutumia kalaki hapo ununue vocha, eti laki ni ya vocha. Mwingine kwa mama, nimekutumia sijui nini, hebu angalia umesoma WhatsApp yako. Mama anacheka dimpo na mwanya. Hakuna kipindi kitamu kama hicho. Huu. Acha Bwana. Namshukuruje Mungu? Umeshawahi kumshukuru Mungu kwa tumbo la kuzaa watoto? Kila Jumatano, Alhamisi, Ijumaa mtoto. Na wenzako wanateseka hawana watoto katika ndoa. Wewe mwanamume unamshukuruje Mungu kwamba una uwezo wa kutia mimba? Unadhania ni kila aliyevaa suruali ni mwanamume? Unamshukuruje Mungu? Jamani, vile ulivyo, unadhania hivyo ulivyo ni kwa bahati mbaya? Ni kwa sababu Mungu ameweka mbaraka wake kwako. Usitundike kinubi chako. Kuna wengine hata sasa kwa sababu wamekuwa mastaa kwenye nyimbo, walikuwa wazuri, eti sasa hivi kuimba mpaka wabembeleze. Kuna wengine wako hapa mpaka abembeleze. Nawe jamani, si uje tu imbe, maana alikuwa ni kinara cha Sauti ya Kwanza akiimba mpaka eti watu wamsujudie. Eti kwa sababu sasa hivi amekuwa na mali, na kuna watu ambao wameharibikiwa vichwa, akiwa tu na utajiri kidogo eti anamwacha Mungu, halafu eti ana milioni 20 tu. Milioni 20 ni hela, unamwacha Mungu? Milioni 20. Naongea na wewe. Is 20 million money? Milioni 20 ni pesa. Hizo ni za mboga bwana. Bwana asifiwe. Je, unazo? Nikaona gari nyingine imeandikwa baba yako analo, alafu limechakaa likitembea bodi zima kuliko hivi. Baba yako analo. Sikiliza rafiki, hakuna kiwango chochote cha fedha ambacho kinafaa umwache Mungu. Hiyo yote ni mibaraka ya Mungu. Mwingine tu eti amesoma kidogo, amesoma kidogo, amepata ka diploma. Ka diploma. Akapata kidogo, akapata ka degree ka kwanza ka bachelor. Hapo mabega yote akitembea Tanzania jongo. Amepata kanini? Ka diploma. Amepata ka degree, halafu haya akipata sasa masters anageuka kabisa. Alikuwa wakati ule. Sikiliza, hiyo yote ni baraka ya nani? Ya Mungu. Sio kwamba ninadharau elimu, hata mimi sasa bado ni mwanafunzi. Sikiliza, kwa kiwango chote hicho cha elimu, kwa lile lolote ulilonalo rafiki, mpatie Mungu heshima na utukufu, usitundike kinubi chako. Wengine wamejaliwa, ni baraka ya Mungu. Dada huyu namkumbuka, aliwaambia habari zake. Alikuwa anaimba, akiimba hivi, mwalimu anakuja, yeye ndiye aliyekuwa kipimo wakati ule watu wakimbia kutoka tumboni. Kuna ule wakati ule, kama mnakumbuka uimbaji, mwalimu alikuwa anakuja kiimbo, kupanua mdomo hivi, akiweka vidole hivi, yani anaweza kutengeneza, umeumba mdomo, umetengeneza o. Mwalimu akija akiimba sasa, dunia yote inatetemeka. Lakini eti kwa sababu ya hicho kipawa hicho amebaki anaringa, na baadaye akapata mchumba. Unajua kuna wengine wako hapa hamuolewi kwa sababu siku tu ukipata mume, hey, na dini utaacha. Wengine wanasema siku mchungaji akaja, mchungaji, siku nitakapopata gari nitakavyopiga misele watanitambua. Ikiwa unaomba ili upate watu wakutambue, ndio maana wengine hampati. Nawaombea kambi hili mpokee mibaraka ya Bwana. Jamani, nawaombea mpokee mibaraka ya nani? Mpokee mibaraka. Narusha mibaraka ya Bwana, pokea. Ila utakapobarikiwa usitundike kinubi cha. Maana yake ni nini? Usimwache Mungu. Usimwache Mungu. Kuna wengine hapa wakipata tu vihela anaenda kuoa mke wa pili. Amepata vilaki vingapi vya pamba, anaenda kuoa mke wa pili. Vilaki vingapi vya pamba?
Anaenda kuoa mke, na hata sasa nadhani unafikiria maana hivi pamba ina malipo ya pili. Ukipewa umepewa, ni tofauti na cha. Nikufikiria tu. Wengine mko hapa mnafikiria kuoa mke wa pili. Nimekwambia hapa katikati ya juma, sikiliza rafiki mpendwa, wanawake wote duniani ni sawa. Hana tofauti na ulio neno, hutaoa malaika. Badala yake mtengeneze huyo uliye naye apendeze. Niwapongeze hata leo, naona mmewavalisha wake zenu vizuri. Jamani, mbarikiwa kina mama, mnapendeza. Kila mtu ametokelezea, mbarikiwe. Lakini usimwache nani? Mungu. Kumbuka ya kwamba mibaraka yote ulionayo inatoka kwa Mungu. Mibaraka yote ulionayo inatoka kwa Mungu. Sikiwa ikiwa utaangalia kwa makini juu ya mibaraka tele tuipatayo kwa Mungu, uhai wetu, afya zetu, chakula. Yaani niwape kisa cha ajabu. Unajua hata appetite, umeshawahi kumshukuru Mungu kwa appetite ya kula? Kuna wengine ili wale saizi wamewekewa mipira puani. Wengine ili wale lazima washikiliwe. Nakumbuka kabinti fulani hivi kadogo kadogo kalipokuwa kanakuwa, ili ale, anti naomba unishikilie ili nile. Wewe appetite kwako sio tatizo. Usiposhikiliwa sahani ya kwanza ya wali hiyo, ya pili mpaka uambie sasa na wewe. Umeshawahi kumshukuru Mungu hata kwa appetite ulio nayo? Nadhani ni jambo la kawaida. Appetite ulio nayo, hamu ya chakula ulio nayo, watoto katika ndoa zetu. Wapendwa, tutakapofikiria hayo yote, muda hautoshi kuyataja. Hayo yote utakapoyafikiria yote, hutaweza kunyamaza na kumpa Bwana shukrani. Ni pale tu kwa sababu ya uchoyo tunasahau yale mema Mungu anayotutendea. Hivi umeshawahi kumshukuru Mungu hata kwa usingizi unaopata? Unajua unaweza ukanunua kitanda na godoro, lakini huwezi ukanunua nini? Usingizi. Unaweza ukanunua godoro sijui la nchi ngapi, kitanda cha futi ngapi, lakini sikiliza, ni Mungu anayetupatia usingizi. Umewahi kumshukuru Mungu hata kwa usingizi? Wewe ukilala, ukipanda, umepanda, umeshangaa asubuhi hiyo, na usipogongewa umechelewa kazini. Lakini unaona ni jambo dogo hili. Sikiliza Biblia kupitia Yakobo sura ya kwanza fungu la 2 na la 3 tunapoelekea mwisho. Neno la Mungu linasema hivi: ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Katika Mathayo sura ya 5 fungu la 4, neno la Mungu linasema heri wenye huzuni, maana hao watafarijiwa. Najua Ayubu yeye alisema katika Ayubu sema ya kwamba najua mtetezi wangu yu hai. Katika Zaburi ya 42 fungu la 5 anauliza swali, nafsi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Humtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Rafiki mpendwa, sikiliza, Israel walikuwa na sababu mbili kwa nini hawakutaka kumtukuza Mungu. Sababu ya kwanza ni kwa sababu mambo hayakuwa mazuri kabisa. Ni kweli wakati kama huu walipojisikia changamoto kubwa katika maisha yao, walidhani wasingeweza kumtukuza Mungu kabisa. Lakini niko hapa kukwambia ya kwamba hata wakati wa taabu na huzuni na shida, ukiwa na mpendwa wako, bado unaweza ukamwimbia Mungu sifa. Umepitia changamoto fulani kali ya maisha, bado unaweza kumtukuza Mungu. Sababu ya pili ya kwa nini walidhani ya kwamba isingekuwa rahisi kumwimbia Mungu ni hii ya kwamba walidhani kwamba tumaini lao la kuwa huru limepotea milele. Lakini saa na wakati ulipofika, Mungu aliwatoa kutoka utumwani. Ni kweli, sikiliza, Mungu anao uwezo wa kukuumba upya. Ni kweli kwa hali ya sasa ulio nayo, kila mtu anayekuangalia amekudharau, Lakini Mungu anaweza akakuumba. Mungu anaweza akakutengeneza upya. Mungu anaweza akakufinyanga kama vile mfinyanzi katika Yeremia 18, chombo kilipoharibika akakitengeneza na kukiunda upya kwa namna aliyotaka Mungu. Sikiliza rafiki msichana, umekata tamaa, lakini angalia, bado Mungu anaweza akakupa future yenye matumaini. Mama, umekata tamaa katika hiyo ndoa, Mungu anaweza akageuza kilio kikawa kicheko katika nyumba hiyo. Umekata tamaa katika lipi? Badala ya kumwacha Mungu, huo na uwe wakati wako wa kumrudia Mungu. Huo na uwe wakati wa kumtafuta Mungu, maana ni kupitia katika hiyo njia hiyo Mungu anaweza kufanya upya agano na wewe. Mchana wa leo, Mungu wangu nakutia nguvu. Tunapofika kileleni mwa makambi haya, ili sasa tuanze mwaka mpya, mwaka mpya wa kutembea na Yesu. Kwa taratibu za kanisa, makambi yanapokwisha tumeumaliza mwaka. Na hivyo leo ni siku ya kujiweka wakfu, tukianza safari ya mwaka mwingine mpya. Nani ajuaye kama tutakuwa na makambi mengine kabla Yesu hajaja au kabla hujalala katika mavumbi ya dunia? Mungu ashukuriwe. Lakini kama makambi haya yatakuwa ya mwisho kwako kwa namna fulani, na itoshe makambi haya kukufanya ujenge upya mahusiano yako na Mungu. Narudia tena, yawezekana, sisemi ya kwamba hakutakuwa na kambi la mwaka kesho, lakini kwa sababu tumefichiwa hata hatujui dakika moja iliyoko mbele yetu, kwa nini nisubirie mpaka kambi la mwisho, kambi lingine? Kwa nini kambi hili lisiwe wakati mzuri wa kuyatengeneza maisha yangu na Mungu? Kwa hiyo wanapokuja kujipanga, rafiki mpendwa, naomba uchukue nafasi kidogo, chukua nafasi kutafakari. Je, ni nini kitakacho kutenga na upendo wa Yesu? Je, ni nini kitakacho kutenga na upendo wa Yesu? Je, ni nini kitakacho kutenga na upendo wa Yesu? Je, ni nini kinachokutenga na upendo wa Mungu? Waimbaji wanapojipanga, chukua nafasi kidogo, tafakari juu ya mibaraka ya Mungu katika maisha yako. Wewe kijana uliyoko shuleni sekondari, kuna vijana wenzako wazazi wameshindwa kuwapeleka shule. Wewe upo katika sekondari na sasa unasoma, sijui uko form gani. Wenzako wameshindwa kabisa, unamtukuzaje Mungu kijana? Ninakutia moyo, mshukuru Mungu kwa nafasi hata ulio nayo ya kwenda shule. Wachungaji wa